Jina langu naitwa Dr. Agnes Kijazi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa imeendelea kutoa mwelekeo wa kimbunga Jobo ambacho kiko katika Bahari ya Hindi. Tumeanza kuelezea habari za kimbunga hiki ambacho kilionekana kuanzia tarehe 20 na kuanzia tarehe 21 tumeendelea kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo kinakuja katika maeneo ya nchi yetu. Na hadi kufikia leo tarehe 23 tunaona kwamba kimbunga hiki tayari kimeshasogea sana kuelekea maeneo ya nchi yetu. Lakini pia kimbunga hiki kina upepo mkali. Ni tabia ya vimbunga huwa vinakuwa na upepo mkali. Kwa hiyo upepo mkali ambao unaambatana na kimbunga hiki kwa sasa hivi ni kilomita 90 kwa saa. Na mwelekeo wake sasa kama tunavyoona katika ramani hiyo ambayo inaonyesha mwelekeo wa kimbunga hiki, kinakuja katika pwani ya Kilwa pamoja na Dar es Salaam. Lakini kufikia kesho tarehe 24 tunatarajia kwamba kimbunga hiki kitakuwa kimesogea zaidi kuelekea katika maeneo ya pwani na kuelekea kaskazini pia, kwa sababu sasa itakuwa latitude 7.9 kusini, lakini longitude itakuwa ni 40.9 mashariki. Utaona kwamba kinasogea, ina maana kitakuwa kama kilomita 125 kutoka kisiwa cha Mafia. Kadiri kinavyosogea tunaona kwamba kasi ya upepo inapungua. Kwa hiyo kufikia kesho kasi ya upepo itakuwa kilomita 70 kwa saa, lakini mwelekeo wake ni huo huo kama jinsi tunavyoona kwamba kinaelekea katika pwani ya Dar es Salaam pamoja na Mafia. Na picha hii ya satellite inaonyesha vizuri eneo ambalo kwa sasa hivi kimbunga kipo na jinsi ambavyo kinasogea kuelekea katika pwani ya nchi yetu. Hata hivyo, kufikia tarehe 25, siku ya kuamkia tarehe 25, tunatarajia kwamba kimbunga hiki sasa kitakuwa tayari tarehe 25 kimeshafika katika ukanda wa pwani, na tunatarajia kwamba kitatua kwenye ramani ni kama eneo hili hapa, ni eneo tu la Dar es Salaam hiyo tarehe 25. Lakini wakati kimbunga kinatua katika eneo hili la Dar es Salaam kitakuwa kimepungua nguvu, kitakuwa na kilomita 60 kwa saa nguvu ya upepo. Lakini tufahamu kwamba kilomita 60 kwa saa, japokuwa ni nguvu iliyopungua ukilinganisha na jinsi nguvu ya upepo ilivyo sasa hivi, bado ni upepo ambao ni mkubwa, unaweza ukaleta athari. Kwa hiyo tunataka tu tutoe tahadhari kwa wananchi wote katika ukanda wote wa pwani. Ina maana kwamba kuanzia Mtwara, Lindi, kisiwa cha Mafia, Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Unguja na mkoa wote wa Pwani pia waweze kuchukua tahadhari hii ya upepo mkali ambao unatarajiwa hasa kipindi hicho ambacho kimbunga sasa kitakuwa kimetua hii tarehe 25. Kwa sasa hivi wananchi wachukue tahadhari ambao wanatumia bahari, kwa sababu tunaona katika maeneo ya bahari ambayo kimbunga hiki kipo kuna upepo mkali tayari, na mamlaka ya hali ya hewa imeendelea kutoa tahadhari za upepo mkali baharini pamoja na mawimbi makubwa. Kwa hiyo mtu aweze kuangalia chombo chake anachokitumia katika maeneo ya bahari kama kinaweza kikastahimili. Kwa wavuvi ambao wanavua katika maeneo ya bahari, hasa bahari hii katika pwani yetu ya kusini, kuanzia Dar es Salaam kushuka kusini mpaka Mtwara, ni vizuri wakachukua tahadhari na kusubiri kwanza hali hii ya kimbunga kiweze kupita, waweze kuendelea sasa na shughuli zao. Hata hivyo, viko vyombo vya serikali, mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika wataweza kutoa matamko ambayo yataelekeza vizuri ni maeneo gani wananchi wanatakiwa wasifanye shughuli hizo na ni tahadhari gani zaidi ambazo wananchi wanatakiwa kuzichukua. Niongezee tu kwamba tahadhari hii ambayo tunaitoa au angalizo tunalotoa kama mamlaka ya hali ya hewa si kwa ukanda tu wa pwani, lakini unapokuwa na kimbunga kina tabia ya kuvuta mawingu kutoka magharibi, kwa maana ya maeneo kutoka misitu ya Kongo. Kwa hiyo tunaona tayari hata katika picha hii ambayo mnaiona hapa ya satellite, tayari kuna mawingu ambayo yamejijenga katika maeneo ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo kadiri kimbunga kinavyoendelea kusogea, tunatarajia pia maeneo yaliyoko magharibi yataweza kupata athari kwa maana ya kuwa na vipindi hivi vya mvua kubwa, kwa sababu vimbunga mara nyingi vinaambatana na mvua kubwa. Kwa hiyo athari ya mvua kubwa katika ukanda wa pwani, katika maeneo yaliyoko magharibi ikiwa ni pamoja na Ziwa Victoria, lakini tunaendelea kufuatilia ili tuonyeshe pia maeneo mengine ya nchi ambayo yanaweza kuathirika, kwa sababu mawingu haya yanavutwa kutoka magharibi, uwezekano ni mkubwa ambapo eneo kubwa la nchi linaweza likapata athari za mvua kubwa.
Kwa kifupi tu tunatoa tahadhari hii na kuonyesha mwenendo huu wa kimbunga, lakini tunakifuatilia. Tutaendelea kutoa mrejeo kila wakati, kwa sababu kinatembea kwa sasa hivi, kinatembea kwa kilomita kama 12 hivi kwa saa. Kwa hiyo utaona kwamba kinasogea, kwa sababu kinasogea, kila kinaposogea athari zake zinaendelea kubadilika. Tutaendelea kutoa mrejeo. Ni vizuri tu wananchi waendelee kufuatilia taarifa ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kutokana na kimbunga hiki, kama ambavyo tumeweza kuzitoa tangu tarehe 21.
Athari hizo ni athari gani ambazo zinaweza kujitokeza? Lakini kuna taarifa ambazo tunaziona mitandaoni za tahadhari ambazo ni zimetoka kwenu au kuhusiana na watu wajiandae na vyakula na vinginevyo.
Kwa ujumla mitandaoni watu wanaweza wakaandika taarifa nyingi tu ambazo zinaandikwa. Mimi ningeshauri tu kwamba tusubiri mamlaka za serikali ambazo zitaweza kutoa tamko. Tamko hilo litakapotoka serikalini, basi ndio hilo ambalo wananchi waweze kulichukua. Lakini kwa sasa hivi sisi kama Mamlaka ya Hali ya Hewa tunatoa tu mwelekeo wa hiki kimbunga na kitakuwa na upepo kiasi gani, kutakuwa na mawimbi makubwa baharini kiasi gani, ili kwamba wananchi sasa waweze tu kujiandaa wakijua kwamba kuna kimbunga hiki ambacho kipo na athari zake ni huo upepo mkali, mawimbi makubwa pamoja na mvua kubwa ambazo zinaweza zikasababisha pia mafuriko. Sasa wafanye nini? Kama unavyosema kwamba wengine wanasema kwamba labda waweke vyakula, sijui wafanye hiyo, tusubiri mamlaka za serikali ambazo zitaweza kutoa tamko. Katika utaratibu ambao tumejiwekea huwa tunaangalia maeneo ya nchi yetu, lakini kama unafuatilia nimesema kwamba maeneo ya pwani ya kusini. Kwa hiyo ina maana hata katika nchi yetu maeneo yaliyoko kaskazini kwa sasa hivi tunatarajia kwamba kutakuwa na mawimbi, kutakuwa na mawingu na mvua, lakini si mvua kubwa kama ilivyo kusini. Kwa hiyo tahadhari hii ni kwa pwani ya kusini, maeneo ya magharibi kule pamoja na ziwa Victoria. Kwa sasa hivi hali iko hivyo, lakini mabadiliko yakitokea tutatoa taarifa. Nazidi kuisema hiyo kwa sababu kimbunga kinatembea kulingana na mifumo ya hali ya hewa ambayo iko baharini. Kwa hiyo mifumo ikibadilika, kimbunga hiki kinaweza kikabadili mwelekeo na hata hizi athari ambazo tunazizungumzia zisitokee. Ndio maana ni muhimu kufuatilia ule mrejeo wa hizi taarifa ambao tunautoa. Kama mtakumbuka, tulikuwa na kimbunga Kenneth ambacho kilikuwa kinakuja kwenye pwani ya Mtwara, na tayari kilikuwa kinaonekana kinakuja Mtwara, lakini kilifikia mahali kikabadili mwelekeo na Mungu akawa ametusaidia sisi, athari kwa upande wetu zikawa sio kubwa, kikaenda kutua pwani ya huku kusini Msumbiji.
Nina swali. Kwa mara ya mwisho kupata kimbunga kama hiki ilikuwa ni mwaka gani? Na labda athari zilizotokea zilikuwa ni nini?
Vimbunga kama hivi sio kawaida kutokea katika maeneo ambayo yako karibu na ikweta. Sisi tuko karibu sana na ikweta. Mara nyingi vimbunga vinatokea katika maeneo ambayo yako chini kidogo. Kwa hiyo kimbunga kama hiki tuna muda mrefu hakijawahi kutokea. Mfano kimbunga ambacho kinatua Dar es Salaam kabisa, kama tunavyokiona hiki kinakuja kutua Dar es Salaam, katika historia tunaona kwamba ni kwenye mwaka 1872 ndio kulikuwa na kimbunga ambacho kilitua Dar es Salaam kikaleta athari mpaka visiwa vya Zanzibar kule. Lakini pia mwaka 1952 kilipokuwepo kimbunga pia ambacho kilitua Lindi, kikawa kimeleta athari katika maeneo ya pwani ya kusini. Lakini utaona ni muda mrefu tangu wakati huo vimbunga vimekuwa vikijitokeza katika bahari ya Hindi, lakini havitui katika maeneo ya nchi yetu.